Okay, tumeamua kuandaa shughuli hii ya team building kwa ajili ya wafanyakazi wote kukaa pamoja, kuweka ushirikiano, hasa ni kulenga kunyanyua morali ya wafanyakazi kufanya kazi kwa pamoja kama timu. Kwa hiyo tumekusanya wafanyakazi wote kutoka mikoa yote ya Tanzania ambao ni wafanyakazi wa kampuni yetu kuja hapa Babati na kushiriki zoezi hili kwa ajili ya kuhakikisha kama mwaka kesho tunaingia vizuri sokoni na tukiwa na afya na tukiwa na mshikamano wa pamoja kama kampuni. Kazi yoyote inahitaji ubunifu. Ubunifu ni kufikiria kile kitu ambacho mara nyingi kinakuwa nje ya watu wengine ambao wakikifikiria. Especially ubuni kitu ambacho unakiona kabisa hiki nikija sokoni nitakuja kivyangu au nikiingia kwenye biashara nitakuja tofauti. Kwa mfano kama sisi Mati Super Brand tumekuja na ubunifu wa aina tofauti tofauti. Product zetu vile ambavyo zinatengenezwa kutoka kwa wafanyakazi hawa hawa ndio wanabuni na kuzitengeneza, na tunahakikisha tunakuwa na product iliyo tofauti na product nyingi zilizoko sokoni kwa upande wa ubora, kwa upande wa branding, kwa upande wa jinsi ambavyo tunakwenda sokoni. Tunakwenda katika staili ya tofauti. Nikupe mfano labda makampuni mengi yanatoka wao wanaishia mjini kwa wale wateja wakubwa, wao wanaishia mikoani, lakini sisi strategy ya kampuni yetu tunaingia vijijini ndani sana, halafu baadaye ndo tunakuja kumalizia mjini.
Event kama hizi ni nzuri sana haswa kwa wafanyakazi ambao ni wanajumuika, ambao ni wengine wako nje, wengine wako ndani, kwa sababu watu wengi sana hawajuani, hasa watu wa sales na watu ambao wanafanya kazi pale kampuni. Kwa hiyo wanavyokuja wote na kujumuika kwa kitu kama hichi, ni wengi wanaweza kufahamiana, kuna watu wengine wamegombana, wanaweza wakasameheana kwa mujibu wa hii michezo tunaoicheza.
Ushiriki wangu mimi katika event kama hii, kwanza nimekuwa karibu na wafanyakazi, nimeendelea kuwatambua vizuri na nimegundua pia ubunifu ndani yao. Kani katika event kama hii tumeshiriki katika mambo tofauti tofauti. Sasa katika ushiriki huo tumekuwa tukichangia wote kwa pamoja, ndipo unaona kuna ule ubunifu wa ndani wa mtu binafsi.
Si wakati tena wa kujaribu kuangalia kwamba wateja unawapelekea kitu gani. Sasa ubunifu unaweza kukusaidia kujua kwamba wateja wanahitaji kitu gani sokoni, na wewe ukaweza kwenda nao kuhakikisha kwamba unatimiza yale mahitaji yao. Kwa hiyo swala la ubunifu nalo ni la muhimu sana, lakini pia kitu kingine ni kuwekeza katika sayansi na teknolojia na kuhakikisha kwamba mnatoa bidhaa ambazo zina viwango vinavyoweza kukubalika, hasa katika ushindani ambao unakuwepo aidha ndani ya nchi lakini pia na katika upande wa kimataifa.